أخرجوه منها وآواه غار. أخرجوه منها
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'du. Allahumma ij'al nawayana khalisatan liwajhika alkarim, Allahumma amin. Bismillah, tunakianza kitabu kiitwacho Alhijratu Nabawiyatu min dhilali lghari ila majdi lizza, hijra, kuhama kwenye kunasibika na Mtume kutoka kwenye viza vya pango Gharu Hira ila majdi al-izza, kuelekea kwenye utukufu wa ushindi. Yani safari hii ambayo imetoka kuanzia Makka kufikia kwenye pango mpaka kwenye mji wa Madina mtukufu, ambayo safari hii ni sababu ya ushindi na utukufu. Bismillahi, tunaanza katika utangulizi wa chapa kuanzia kwenye peji ya 13 ya kitabu Muqaddimatu Tab'a. Huu ni utangulizi wa chapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Naanza kitabu hichi hali ya kutaka baraka kwa kulitaja jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Alhamdulillahi almutaali an tasawwuri alibadi lihaqiqati dhatihi. Shukrani zinamstahikia Mwenyezi Mungu mwenye kutakasika kuepukana na uchoraji picha wa waja, kuchora picha uhakika wa dhati yake. Yani hakuna mja yeyote ambaye ana uwezo wa kuchora picha uhakika wa dhati ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametakasika kuepukana na kuchora picha. Almutanazzihi an awsafi lkhalqi nuqsanin fi dhatihi wa awsafihi, mwenye kuepukana, mwenye kutakasika kuepukana na sifa za viumbe ambazo ni upungufu, ni kasoro katika dhati yake na sifa zake. Ametakasika kuepukana na sifa za viumbe, na sifa za viumbe kumsifia Mwenyezi Mungu ni kumsifia kwa sifa za kasoro. Istawa ala al-arshi la biljulusi walistiqrari wa ihtiyajihi. Istawa ala al-arshi kama ilivyokuja kwenye Qur'an, yani tunasema na tunathibitisha istawa ala al-arshi, tunasema hivyo, lakini kwenye kutafsiri la biljulusi, sio kwa kukaa, walistiqrari na kuthibiti kwa kuchukua nafasi, yani kuwepo hapo, wahtiyajihi na kuihitajia, sio kwa kutafsiriwa hivyo. Tafsiri unavyotafsiri sio tafsiri ambayo inapelekea kwamba Mwenyezi Mungu amekaa juu ya arshi au yupo juu ya arshi kwa sehemu au anaihitaji arshi, sio tafsiri hiyo. Bali al-arshu wa hamalatuhu mahmuluna bilutfi qudratihi, bali arshi na wenye kuibeba arshi ambao kwa sasa ni malaika wanne na siku ya Kiyama watakuwa ni malaika nane kwa ujumla, ni wenye kubebwa kwa rehma za uwezo wake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sio kwamba Mwenyezi Mungu yeye anabebwa na arshi. Na As-Sayyid Al-Imamu Ja'far as-Sadiq radhiyallahu anhu anasema, man za'ama anna Allaha ala shay'in faqad ashrak, mwenye kudai kwamba Mwenyezi Mungu yupo juu ya kitu, kwamba yupo sehemu, basi huyo hakika amemshirikisha Mwenyezi Mungu. Idh law kana ala shay'in lakana mahmula, kwani lau angelikuwa Mwenyezi Mungu yupo juu ya kitu angelikuwa ni mwenye kubebwa. Fi samai uluwuhu bimakanatihi la makanihi, ni wenye kuwa mbinguni ujuu wake, bimakanatihi, kwa cheo chake Mwenyezi Mungu, la makani, sio mahala pake. Yani panasema Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwa juu, Mwenyezi Mungu ujuu wake upo mbinguni, yani Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwa juu, Mwenyezi Mungu yupo mbinguni. Sio maana ya kauli hii kwamba Mwenyezi Mungu mbingu ni mahala pake. Sio maana ya kauli hii kwamba ujuu wa Mwenyezi Mungu ni kwamba ni ujuu wa sehemu, sio hivyo, bali maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwa juu kwa cheo na utukufu. Kwa hiyo pakisema Mwenyezi Mungu fi samai, pakasema hivyo, makusudio Mwenyezi Mungu ni mtukufu mno. Pakisema Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwa juu, maana yake Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwa juu kwa cheo na utukufu, yani Mwenyezi Mungu ni mtukufu, sio maana yake Mwenyezi Mungu yupo sehemu.
Kaifa la wa huwa yaqulu fi qur'anihi la yushbihu makhluqatihi, vipi isiwe hivyo na ilhali yeye anasema katika Qur'ani yake hafanani na viumbe wake. Yani amesema maneno ambayo yanafahamisha kwamba hafanani na viumbe wake. Laisa kamithlihi shay'un, hapana kama yeye chochote, Suratu Shura. Walam yakul lahu kufuwan ahad, na wala hana mwenye kufanana naye hata mmoja, Suratul Ikhlas. Hal ta'lamu lahu samia, je wamjua kwake Mwenyezi Mungu somo mwenye kufanana naye? Maana yake Mwenyezi Mungu hana mwenye kufanana naye. Fala tadribu lillahi al-amthal, musimpigie Mwenyezi Mungu mifano. Walillahi almathalu al-a'la, na anazo Mwenyezi Mungu sifa tukufu. Haya yote yanafahamisha kwamba Mwenyezi Mungu hafanani na viumbe wake, na yote yamo kwenye Qur'ani. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin sayyidi makhluqatihi, na ashushe rehma Mwenyezi Mungu juu ya bwana wetu Muhammad, bwana wa viumbe wake. Man urifa itiyanuhu bitibi rihihi, bwana wa viumbe wake ambaye kumejulikana kuja kwake kwa uzuri wa harufu yake, kama alivyokuwa anasema Sayyiduna Anas radhiyallahu anhu kwamba sisi tulikuwa tunajua kwamba mtume anakuja kwa mujarradi wa harufu yake, kabla hajafika, kabla ya kumuona walikuwa wanajua kwamba mtume anakuja kwa sababu ya uzuri wa harufu yake. Wa ala alihi wa sahbihi, na ziwe rehma na amani juu ya jamaa wake na masahaba wake. Man bihim wasala ilaina dinullahi biahkamihi, ambao kwa wao imefika kwetu sisi dini ya Mwenyezi Mungu pamoja na hukumu zake kama ilivyo. Laana Allahu la'nan ala man la'anahum wa man nahjuhu khilafuhum bitatrarihi, alaani Mwenyezi Mungu kulaani, amlaani Mwenyezi Mungu kumlaani ambaye amewalaani hao masahaba wa mtume na jamaa wake, na pia amlaani kumlaani ambaye njia yake na haji yake mapito yake ni kinyume na wao, bitatrarihi, kwa mfululizo wa laana. Mwenyezi Mungu amlaani kumlaani kwa mfululizo. Amma ba'du, ama baada ya utangulizi, fa inna li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam awsafun la tusaf, basi hakika ana mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, ashushe rehma Mwenyezi Mungu juu yake na asalimishe sifa ambazo hazisifiwi. Sio hasifiwi kwamba hasifiwi, maana yake hata ukimsifu huwezi ukamaliza. Kwa ajili ya hilo ndo akasema shekhe wetu Jamil Halim Al-Husaini hafidhahu Allahu wa ghafara lahu wa liwalidayhi, fahuwa sallallahu alayhi wasallama, yeye mtume sallallahu alayhi wasallama, lau madahnahu, lau tungelimsifu, min al'an, kutokea hivi sasa, ila an namut, mpaka kufa, fahuwa sallallahu alayhi wasallama, basi yeye mtume sallallahu alayhi wasallama a'dhamu min dhalik, ni mtukufu zaidi kuliko hivyo tutakavyomsifu. Kwa hiyo kumsifu mtume sio kwa kumkamilishia sifa zake, bali tu ni kwa ajili ya kukuza kwenye nafsi zetu kumpenda yeye, na sifa zake mtume sallallahu alayhi wasallam hazikamiliki. Wasiratun qayyimatun, na ana huyu mjumbe wa Mwenyezi Mungu sira imara, nadhifatun, safi, baidau jamilatun la tunkar, nyeupe nzuri ambayo haipingwi, hakuna mwenye akili ambaye kaisoma akapinga uzuri wake. Tahaddatha sahabatu anha, wamehadithia masahaba kuhusiana na sira hiyo na kuhusiana na sifa hizo. Wasagha ahla tuqa laha, wasagha ahlu tuqa laha, na wakasikiliza kwa umakini watu wa uchamungu kusikiliza sifa hizo na sira hizo. Wajamaa ba'dhum mujalladatin yahki lana an ba'dhi hadhihi al-awsafi wa hadhihi sira, na wakakusanya baadhi yao mijeledi, ilhali anatusifia kuhusiana na baadhi ya hizi sifa na hii sira, baadhi tu, hakuna ambaye ameweza kusifia vyote kwa ujumla akamaliza, ijapokuwa wametunga kwa mijeledi na wakajaza maktaba. Washammara alulamau, na wakashajihishika wanawazuoni fi tatabbu'i an akhbariha, katika kufuatilia fuatilia habari za hizo sifa za mtume na sira ya mtume, maa dabtiha, pamoja na kuzidhibiti kama zilivyo.
Bila ya kuzidisha, bila ya kupunguza. Wa haulai mashayikhul asri, na hawa mashekhe wa zama, yani wa zama hizi za karibu na zama tulizopo. Minhum man atala fiha wa minhum man ikhtasar, ni katika wao ambaye amerefusha katika hizo sifa za mtume kuzielezea na sira ya mtume, na ni katika wao ambaye amefupisha. Kullu dhalika, yote hayo, liyaqa fi qulubi ahbabihi sallallahu alayhi wasallama, ni ili kutuke kutokee ndani ya mioyo ya vipenzi wake mtume sallallahu alayhi wasallama, ziyadatu shauqi ilaihi, ziada ya kuwa na shauku na yeye, yani kumpenda, ukubwa wa kumpenda mtume sallallahu alayhi wasallama, wasayu ila kamalihi, na kukimbilia, kutangatanga, kuharakia kwenye ukamilifu wa huko kumpenda. Hatta yakuna almustafa, ili awe Mustafa, mpaka awe Mustafa mtume, ahabbu ilaihim min anfusihim. Ndivyo ilivyoandikwa kwenye kitabu, tuweke ahabba ilaihim min anfusihim. Hatta yakuna almustafa, mpaka au ili awe Mustafa mteuliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ahabba ilaihim, ni mwenye kupendeza zaidi kwa wao, min anfusihim, kuliko nafsi zao, wa walidihim, na wazazi wao, wa auladihim, na watoto wao, wa ahlihim, na watu wao, wa ahbabihim, na vipenzi wao. Wa hadha huwa almawsufu lana fi akhbarihi, na hili ndilo ambalo ni lenye kusifiwa kwetu sisi katika habari zake Mtume sallallahu alayhi wasallama, annahu alkamalu fi imani sahibihi, kwamba hakika hili ndiyo ukamilifu katika imani ya muhusika wake, yani ambaye amefikia kwenye daraja hii ya kumpenda mtume kiasi hicho, kwamba huyo ni mwenye ukamilifu wa imani. La yu'minu ahadukum, hawi muumini mkamilifu mmoja wenu, hata akuna ahabba ilaihi, mpaka niwe mimi ni mwenye kupendeza zaidi kwake yeye, min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in, kuliko mzazi wake, wazazi wake na watoto wake, na kuliko watu wote. Na kwenye riwaya nyingine, min nafsihi, kuliko nafsi yake. Lihadha, kwa ajili ya hili, nadau baina aidi alahbabi, tunaweka baina ya mikono ya vipenzi. Hadha nasju, imeandikwa hivyo, tuweke hadha nasja, huu mfumo, almukhtasara, wenye kufupishwa, tunaweka baina ya mikono ya vipenzi hadha nasja, huu mfumo. Yani amekifananisha hichi kitabu na oya na vitu vya kudarizi kwenye vivazi na mfano wa hivyo katika mapambo mapambo, ikiwa ni shuka ni yale maua ya kushonea shonea yanayowekwa kwenye shuka kati na kati, kile ndicho kinachoitwa annasju, chenye kufumwa kwa kupambwa na kuwekwa vizuri. Tunaweka hichi chenye kufumwa, yani chenye kuandikwa almukhtasara, chenye kufupishwa, fi dhikri shay'in, katika kutaja sehemu ndogo, min hijratihi sallallahu alayhi wasallama, kunako hijra yake Mtume sallallahu alayhi wasallama. Lakini kamesema fi dhikri shay'in, katika kutaja kitu kidogo. La'alla Allaha yuqi'u bihi ash-shawqa fina, huenda Mwenyezi Mungu akaingiza kwa sababu ya hicho na kwa sababu ya hichi kitabu ambacho ni An-Nasjul Mukhtasar, akaingiza, akaweka, akatukisha ashauqa fina, shauku ndani yetu, mapenzi ndani yetu. Fanahtadhi bihabibihi sallallahu alayhi wasallama, tukamfuata kipenzi wake Mtume sallallahu alayhi wasallama, akmala ihtidhaihi, ukamilifu zaidi wa kumfuata. Allahumma ij'al hadha shauqa fina wa ahlina wal muslimin, E Mwenyezi Mungu jalia hii shauku iwe ndani yetu na watu wetu na Waislamu. Allahumma amin. E Mwenyezi Mungu kubalia maombi haya. Hadha, haya yaliyotangulia, waqad adhina li wa ajazani Sheikh Walidun Samamia, haya yaliyotangulia ni kama yalivyo, na hakika amenipa idhni, ameniruhusu mimi na amenipa ijaza Sheikh Walidu Samamia bijam'i fawaida wa rasaila, kwa kukusanya faida mbalimbali na risala mbalimbali, min khutabihi wa durusihi wa musannafatihi wa mawqi'ihi, Kutoka kwenye hutuba zake na darsa zake na tunzi zake na mauqi yake. Mauqi tuseme ni akaunti, ikiwa ni ya YouTube mathalan na mfano wa hivyo. Ametoa idhni, ni katika mashekhe wa zama hizi, ametoa idhni hiyo na ruhusa hiyo, bali mpaka ikafikia hatua pia kwamba vitabu vyake yeye Sheikh Walid Samamia hutovikuta mitandaoni PDF, hutovikuta, lakini pia havienezwi enezwi kwa PDF, ijapokuwa vipo madukani vitabu. Kwa nini? Kwa kuogopewa mtu kuja kuchukua kitabu halafu asikisome kwa shekhe au aliyepokea akadhibiti nuskha, huende kawa kuna kosa. Lakini pamoja na hivyo ametoa ruhusa Sheikh Walid Samamia mimi kupewa vitabu vyake PDF, ambapo hajaruhusu mwingine yoyote kupewa vitabu hivyo PDF. Alhamdulillah kwa neema hiyo, na vina faida nyingi. Bismillahi masha Allah. Fajama'tu hadhihi risalata, basi nikaikusanya hii risala allatifa, nyepesi, fi hijrati nabii sallallahu alayhi wasallama, kuhusiana au katika kuhama uhamaji wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wa hiya, nayo risala hii aljuz'ul awwalu, ni sehemu ya kwanza, fi jam'i akhbarihi, katika kukusanya habari zake Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa siratihi, na sira yake. Yani kitabu hichi tunachokisoma ndio kitabu cha kwanza mimi kukikusanya kuhusiana na sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kutoka kwenye darsa za Sheikh Walid As-Samamia. Ndiyo kitabu cha kwanza kinachohusiana na sira ya Mtume, sifa za Mtume kutoka kwenye darsa za Sheikh Walid As-Samamia. Ama kwa kuachilia, sio cha kwanza hichi, kipo chengine ambacho nimekiita Tahrikul Qulubi Bidhikril Mahbubi, kuitikisa mioyo kwa kumtaja kipenzi. Kitabu hicho Tahrikul Qulubi Bidhikril Mahbubi, hicho ni kuhusiana na jambo la kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama, na vipi tutafikia kwenye kumpenda na kufikia kwenye ukamilifu wa imani, na kuelezea vipi jambo la kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama linafikisha kwenye ukamilifu wa imani, na ni vipi watu waliotangulia walikuwa kwenye kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama, na ndani yake akatajwa baadhi ya mambo ambayo ni sababu kuu za kumfikisha mtu kwenye ukamilifu huo wa imani kwa kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama. Nasalullah ta'ala, tunamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu, an yanfaa bihadhihi rasaili, anufaishi kwa hizi risala, yani risala hii ya kwanza na risala nyingine ambazo zitakuja kuhusiana na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika sira zake na mambo yake na sifa yake na sifa zake na mengine katika risala mbalimbali. Al-awamma, watu enevu, yani wenye maarifa madogo, wal khawasa, na watu specialist, yani watu maalum wenye maarifa, biidhnihi, kwa idhni yake, wa huwa almuwaffiqu walmusta'an, na yeye ndiye mwenye kuafikisha, ndiye mwenye kuwezesha kutenda kheri, ndiye ambaye ni mwenye kumuumbia mtu uwezo wa kutenda kheri, na yeye ndiye mwenye kutakwa msaada kwenye jambo la kumuumbia mtu kutenda. Maneno haya ni kutoka kwa Salman ibn Faqih ibn Ali ibn Bakr ibn Hammad ibn Faqih al-Ash'ari al-Maturidi al-Rifai al-Qadiri al-Shirazi al-Zinjibari, hafidhahu Allah wa waffaqahu wa ghafara lahu wa liwalidayhi, Allahumma amin. Kwa darsa hii tunasitia hapa, insha Allahu taala kwenye darsa nyingine tutaanza kwenye kitabu. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi awwalan wa akhira.
وسلوه وحن جذع إليه وقلوه ووده الغرباء، أخرجوه منها وآواه غار. أخرجوه منها.
كفته بنسجها عنكبوت ما كفته الحمامة الحصباء. ونحى المصطفى المدينة واشتاقت إليه من مكة الأنحاء، وتغنت بمدحه الجن حتى أطرب الإنس منه ذاك الغناء.